Nini mkononi Musa? Kile ulicho nacho Mungu atakitumia.
Una nini mkononi Musa?
Fimbo iligeuka muujiza mkuu.
Usiangalie udogo wa ulicho nacho, ukikabidhi kwa Mungu kitang'aa duniani.
Katika jangwani Musa alikuwa akiogopa wito wa Bwana. Akasikia sauti akisema kwake, Musa, usiogope, niko pamoja nawe. Akaulizwa na Mungu aliye juu, mkononi mwako una nini? Akasema ni fimbo tu Bwana. Lakini Bwana akasema,
Una nini mkononi Musa?
Kile ulicho nacho Mungu atakitumia.
Una nini mkononi Musa?
Fimbo iligeuka muujiza mkuu.
Usiangalie udogo wa ulicho nacho, ukikabidhi kwa Mungu kitang'aa dunia.
Mbele ya Farao Musa alisimama, hakuna alicho nacho ila fimbo tu. Lakini Mungu wa majeshi akashuka, fimbo ikawa ishara ya nguvu zake. Bahari ya Shamu ilipasuka kwa fimbo aliyoinua kwa imani. Waisraeli wakapita salama
kwa nguvu za Mungu aliye hai. Una nini mkononi Musa?
Kile ulicho nacho Mungu atakitumia.
Una nini mko imani Musa?
Fimbo iligeuka muujiza mkuu.
Usiangalie udogo wa ulicho nacho, ukikabidhi kwa Mungu kitang'aa duniani.
Mungu hutumia kilicho kidogo kukifanya kuwa kikubwa mno. Mlete Bwana moyo wako, ataufanya kuwa baraka kwa wengine.
Una nini mkononi Musa?
Kile kidogo kinatosha mbele za Mungu.
Una nini mkononi Musa?
Muujiza unaanza unapomwamini Yesu.
Usiangalie udogo wa ulicho nacho, ukabidhi kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Kwa maana yeye ni Mungu wa maajabu.